أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ishara na dalili ya kufanikiwa kwetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kwamba tumetoka na thamara, faida kubwa tuliyoivuna katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni faida na jambo ambalo tunaweza tukaliita ni arraqabatu dhatiya, hisia, utambuzi na kufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, anakuona, anafahamu unayoyatenda na anayajua. Hisia hizi, feeling hizi zinamfanya mwanadamu awe na tahadhari katika matendo yake na action zake. Panapokuwepo mahala pana kamera, ofisi, shirika, shule, kamera ile kazi yake ni kuwafuatilia waliomo ndani, wanaoingia na kutoka. Kitendo cha wao kutambua kuwa wanafuatiliwa, kuna mtu anawatizama na kuwaona kupitia kamera, huwa wanakuwa na umakini mkubwa katika action na matendo yao. Kwa nini? Kwa sababu wanaonekana, kwa sababu kuna mtu anayafahamu yanayojiri baina yao. Feeling tulizokuwa nazo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni feeling za ajabu na hisia za ajabu juu ya kumtambua Mwenyezi Mungu, ufahamu wetu wa kuwa Mungu anatufuatilia, na ikawa mmoja wetu yuko peke yake ndani chumbani, hawezi akanywa kikombe cha juisi wala keki wala vibibi, yuko peke yake, lakini feeling alizokuwa nazo na hisia ya kwamba Mungu yupo, anamuona, anamfuatilia, zinamfanya ashindwe kunywa juisi, ashindwe kula vibibi. Ilitakiwa thamara, tunda hili, faida hii iwe ni endelevu katika miezi yote na masiku yote. Ilitakiwa leo hii mazingira, hali, nchi, sehemu ziwe ni tulivu kama ndani ya mwezi tukufu wa Ramadhan. Kutokusikia miziki, mambo ya upuuzi puuzi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni jambo la kawaida. Huwezi ukasikia mziki kupita kiasi, kuna utulivu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanahisi, wana feeling ya kwamba Mungu anawaona, Mungu anawafuatilia. Kwa hiyo kutambua kwamba sisi tumefaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuendelea kuwepo zile feeling, hisia za kwamba Mungu yupo, anatuona, anatufuatilia. Na ikiwa umefika mahala ukaona ya kwamba sasa hivi kidogo Mungu yupo katika utla, Mungu sasa hivi ufuatiliwaji wake kwangu si kama wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utakuwa si katika waliofaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wala kile kilichotakiwa kupatikana uendelevu wa feeling na hisia juu ya ufuatiliwaji na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue upo katika hasara na funga haija kufaidika. Katika mambo muhimu ya kuzungumzwa ni jambo la kusafisha njia, kuondokana na kila aina ya ziada, ili yote unayoyapitisha katika njia hiyo yawe ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana baadhi yetu wanafunga Alhamisi katika masiku meupe, wanafunga Rajab, Shaaban, funga za mustahabat wanazifanya, lakini kumbe lengo lao ni alhimia, wanataka wapungue viwiliwili vyao, wanataka wapunguze mafuta yaliyojaa katika mili yao, wanataka kidogo wapatepate afya kupitia funga. Inawezekana mtu akawa ana saikolojia isiyokuwa ya sawasawa, ana huzuni, ni kaib, ana stress nyingi, akaona aende kuhiji katika mwaka husika, akachukua tiketi, akajiandikisha katika shirika la usafirishaji wa kwenda hija, akaenda kule, akaanza kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wa ali Madina siku 6 7, akaenda Jannatul Baqi kwa al-Imam as-Sadiq, kwa kina Ummu Salama, kwa al-Imam al-Baqir, kaenda Halima as-Saadiya, akawatembelea watukufu waliozikwa Baqi, akaenda akafanya tawaf mara 7, Safa wal Marwa, akaenda Arafa, Mina, kamaliza. Lakini kumbe lengo lake ilikuwa ni tarfih, lengo lake ni kuondoa huzuni aliyokuwa nayo, lengo lake ni kujaribu kuondoa stress alizokuwa nazo. Al-Imam Shafi'i amewahi kuzungumza akasema, tagharrab anil awtani litalabi al-ula wasafir fa fil asfari khamsu fawaidin tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidin. Tagharrab, safirini, nendeni, zungukeni dunia, miji, mabara, litalabi al-ula, kutafuta heshima, kutafuta elimu, kutafuta knowledge. Wasafir fa fil asfari khamsu fawaidin, safirini ndugu zanguni, katika safari kuna faida tano. Ya kwanza ni tafarruju hammin, nawezekana stress, hali ya kutokuwa katika hali ya kawaida unayo. Kwa hiyo ukisafiri, tafarruju hammin, humum, mawazo, stress zinaondoka. Lakini unaposafiri unawezekana ukapata knowledge, inawezekana ukasoma mambo, inawezekana uka nakili idea kutoka katika nchi ulizotembelea, idea ambazo hazipo katika nchi yako. Lakini mara nyingine inawezekana uliokaa naye ni mtaalamu, ni mtu mzuri, suhbatu majidin, uka share fikra naye ukapata mambo. Kwa hivyo safari zina faida nyingi. Kwa hivyo mtu amekwenda Baitullahi al-Haram, ameanza Madina akaenda Makka, lakini kumbe lengo lake ni kuondoa stresi, kubadilisha hali ya saikolojia aliyokuwa nayo. Lakini vile vile inawezekana mtu akaenda kusoma chuo kikuu, akaenda kusoma katika college fulani, akaenda kusoma nchi za mbali za China, Lakini kumbe lengo lake ni kupata elimu ili apate izza fi nnas, aweze kutukuzwa, aweze kuzungumzwa vizuri. Au suhulatu talabil mali min taallumi alilm, au ikawa lengo lake amekwenda mbali kutafuta elimu, lakini lengo lake ni kuweka njia ya kumletea pesa na mali. Inawezekana hivyo. Lakini inawezekana mtu akawa ana jasho, akaona aende akatawadhe, akaona leo ni siku ya Ijumaa, aende akaoge ghuslul Jumaa ili jasho jasho walitoe, na hapo apate josho la Ijumaa. Na josho la Ijumaa ni katika sunna zilizokokotezwa. Usipooga siku ya Ijumaa, kuna qadha'u ghusli yaumil Jumaa, kuna kulipa josho la Ijumaa, kuonesha umuhimu wa kuoga josho la Ijumaa. Na katika moja ya mambo yanayohafidhi kiwiliwili kisiliwe na udongo kaburini ni kuoga josho la Ijumaa. Kwa hivyo mtu akaenda kuoga josho la Ijumaa kwa sababu ana jasho, ana harufu mbaya, inawezekana. Lakini inawezekana mtu akawa anahisi joto akaenda kutawadha, inawezekana. Lakini inawezekana mtu akaweka tib, akaweka marashi. Na tunasoma katika sera ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukisoma katika sera ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, tunaambiwa kana yunfiq ala tibi akthara mimma yunfiq ala tuamihi. Pesa, gharama alizokuwa anatumia kununua manukato ni nyingi kuliko anazotumia kununua chakula. Na hii ni darasa kwetu sisi kujifunza usafi, utanashati. Na utanashati katika baadhi ya riwayati unaleta riziki, unafanya kipato kuwa kikubwa. Kwa hivyo mtu akaoga josho la Ijumaa, akatawadha, akaweka manukato, nawezekana. Lakini wengi wetu sisi ni wagonjwa, ni wagonjwa wa suu dhanni, wagonjwa wa suu dhanni. Sisi ni watu wa kudhania dhania vibaya, kidogo memdhania vibaya. Jana mtu aliharibikiwa na mambo, akakufata kwambia, akhi, nipe shilingi mbili tatu. Na al-Imamu Sadiq alayhi salam anatufunza ya kwamba mfuasi wa kweli kweli wa Ahlul Bait ni yule ambaye anapokuja kwako akiwa na shida haongei na wewe wala hazungumzi na wewe, assalamu alaikum ya akhi, kisha anaingiza mkono mfuko wa nyuma, anatoa wallet, anahesabu zake 50 60, anairudisha wallet mfukoni, kisha anaendelea na mambo yake. Huyu ndio mfuasi wa kweli wa al-Imamu Sadiq. Kwa hivyo inawezekana juzi alikuja, na kwa kuwa hauna tabia za kiahlul bait wala hauwaigi wa maimamu zako, akastahi kuingiza mkono na kuchukua wallet yako juzdana, akakwambia kwa mdomo, bana, hebu nisaidie shilingi mbili tatu, na ulikuwa nazo mfukoni, walillahi alhamdu, mara nyingi 90%. Unapokuja kutakiwa shida, unakuwa unacho cha kumsaidia. Lakini tukafundishwa sisi tujilee katika utaratibu na thakafa ya as-sa'yu liqada'i hawaiji nnas. Hauna shilingi mbili tatu mfukoni, lakini una kauli, una sei. Unaweza ukanyanyua simu ukamwambia rafiki yako, kuna mtu ana shida, tusaidie 50,000, akatuma 50,000. Kwa hivyo si lazima uzitoe za kwako mfukoni, la, fanya juhudi ili haja yake iondoke. Kwa hivyo akaja kwako ana shida, akakwambia nisaidie 2,000 3, 10,000 20, ukamsaidia. Kesho kutwa unamuona mtu yule yule anakuja kwako, kumbe anakuja ana jambo muhimu na kubwa la kukueleza, lakini kwa kulelewa katika mazingira mabovu ya kisheitani unadhania kwamba da, huyu alikuja kuniomba juzi na leo amekuja kuniomba. Kwa hiyo cha kufanya unatoa haraka 15,000 katika wallet yako unampatia kwa nia ya sadaka. Inawezekana ukafanya hivyo. Na tunafundishwa katika Uislamu ya kwamba waalamu, kuweni na yaqini jamani, tambueni anna hawaija nnasi ilaikum min ni'amillahi alaikum, Watu wanapoleta haja zao kwenu ni katika neema kubwa za Mungu kwenu nyinyi. Kwa hivyo msiwakimbie, msiwatenge, msiende mkajifungia maofisini. La, hizo ni neema kubwa mnazikimbia. Kwa hivyo kwa kule kuwa na fikra potofu kwamba juzi alitaka 30,000, pengine leo amekuja anataka tena vile vile pesa, ukatoa haraka 15,000 ili umsaidie kabisa kabla ya kukuomba. Kwa hivyo ukatasaddaq, ukatoa sadaka kwa kuogopa kuombwa pesa, inawezekana. Ndugu zanguni, tusome taarifu ya al-ikhlas. Ukisoma Qur'ani suratu Tauhid, qul huwa Allahu ahad, imeitwa ni suratul ikhlas, yani ni sura ya ikhlasi, ni sura ya tauhid. Qul huwa Allahu ahad. Kwa hivyo tumfanye Mungu ni hadhir, yupo katika matendo yetu wote. Kwa hivyo ukisoma taarifu ya ikhlasi ni tajridu alqasdi an shawaibi kulliha. Una mchele wako unataka upike biriani, unachokifanya ni kuuchagua mchele, kuupeta, kuupembua ili kutoa chuya, kutoa mawe, kutoa vumbi vumbi, ili ubakie mchele halisi uweze kuupika, anayekula asing'ate jiwe. Kwa hivyo umefanya ikhlas, umefanya takhlis, kukifanya kile kinachokusudiwa kuwa ni peke yake, al-amalu almustaqil. Uislamu ni tariqun, ni njia, ni sabili. Kwa hiyo alqasdi vile vile ni njia. Yote unayoyafanya inatakiwa uyafanyie tauhid, uyaelekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mifano yote tuliyoitaja ndugu zanguni, kama kuna mtu ana mmoja katika hiyo, afahamu matendo yake yote aliyoyafanya hayana ikhlas. Mifano tuliyoitaja kwamba mtu unakwenda kusoma elimu sawa sawa ni China, ni Iraki, lakini lengo lako upate izza kwa watu, upate utukufu. Lengo lako ni kufanya elimu ni wasila, ni njia ya kufikia kupata mapesa. Ujue elimu yako ina mushkila, ujue hauna ikhlasi katika kujifunza kwako. Mfano wa sadaka tuliotoa vile vile. Lakini katika taarifu nyingine ya ikhlas ni qat'u ma siwa Allahi subhanahu an majra an-nadhar, ni kukikata, kuondoa kila ambacho si Mungu katika mfereji wa Mungu, katika njia ya Mungu, kuondoa kila aina ya maoteo katika matendo yako. Kasru hudhudhi nafsi wa qat'u at-tam'i 'ani dunya wa tajarrud fil akhirah. Yani matendo yetu tunayoyafanya inatakiwa yawe ni mujarrada, ni khaliswa, ni masafi, hakuna ndani yake riya, hakuna ndani yake kusifiwa na watu, hakuna ndani yake watu kukufuata wakakupongeza, kwa sababu ni matendo ambayo ndani yake hayupo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ashawaib ni kila ambalo linaondoa amali yako kwa Mungu, linaondoa amali yako katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maratib na daraja za juu za ikhlas ni kufanya kitendo bila ya kuwa na lengo jingine. Ukimsoma Amirul Mu'minin Ali alipozungumzia aina tatu ya watu, alisema inna qauman abadu llaha raghbatan fatilka ibadatu at-tujjar, wa qauman abadu llaha rahbatan fatilka ibadatu al-abid, wa inna qauman abadu llaha shukra fatilka ibadatu al-ahrar. Kuna watu wa sampuli tatu. Kuna watu ambao walifanya ibada na matendo kwa ajili ya kupata thawabu, kwa ajili ya kupata ujira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amirul Mu'minin anasema hiyo ni ibadatu tujar.
Kwa sababu wafanyabiashara mara nyingi huwa wana tabia ya kupa nipe nikupe. Naona unatoa hiki alafu unachukua kile, unauza hiki unapata kile. Kwa hivyo wamekuwa wana mitizamo ya kibiashara, wanafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaswali ili apate thawabu, anafunga ili aingie peponi. Lakini kuna watu ambao wamemwabudu Mwenyezi Mungu rahbatan, wamesoma sifa za moto wakaona ni mkali sana. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha, kila wanapoiva na kuungua vizuri tunawavisha ngozi nyingine mpya, liyadhuqu aladhab, ili waumie na wahisi adhabu zaidi. Wanapondwa si vichwa na nyundo na mfano wake. Aliposoma sifa za moto na aina ya mateso kule motoni, akaona la, hapa njia ni kurudi kwa Mungu na kumwabudu Mungu. Amirul Mu'minin anasema watu hao ni ibadatul abid, ni ibada ya watu wasiokuwa huru, ni ibada ya watu wasiojiamini, ni ibada ya watumwa. Wanafanya kitu kwa kuogopa kitu. Lakini kuna watu abadullaha shukra, walimuabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu tu wanamshukuru. Akasema tilka ibadatul ahrari, hiyo ndiyo ibada inayotakiwa, hiyo ndiyo ibada ya watu waliokuwa huru, si watumwa hao. Ndugu zanguni, tamaa, raghaba, thawabu, moto ni mambo yanayofungamana na mustakbali wa mtu. Yani moto ni uko kaburini akhira, pepo ni uko kaburini akhira, baada ya kufa. Kwa hivyo ni mambo mawili yanafungamana na mustakbal. Lakini ukija kwenye ibada ya kushukuru, kumwabudu Mungu kwa kumshukuru, unakuta shukurani ni jambo au ni kitu cha jambo lililopita. Na shukurani siku zote hutanguliwa na utambuzi wa yule aliyo kuneemesha. Na ndio maana aya tunayoisoma kila siku, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maulama wanasema liya'rifuni thumma ya'budun. Vipi utamwabudu Mungu bila kumtambua? Kwa hivyo liya'rifuni, tumewaumba majini na watu ili watu tambue, na baada ya kututambua watafanya ibada kwa ajili ya kutushukuru. Kwa hivyo shukurani hutanguliwa na maarifa, na ndiyo pale wanatolewa mfano katika ilmu al-kalam, katika dalili za kiakili za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba shukrul mun'imi wajibun, akili inahukumu kwamba kumshukuru aliyokuneemesha ni kitu cha lazima. Ukafika nyumbani ukakuta bahasha ya kaki nzuri imenona, ukifungua ndani ni hadia ya dola 2000 3000. Unamuuliza your wife, hizi mane pesa zimetoka wapi? Anakwambia sijui, amekuja mtu akasema hii bahasha ni ya Bwana Muhammad ibn Said ibn Umar ibn Mnyema, bahasha hii ni ya mtu fulani. Na alipokuwa anataja alikuwa anakufahamu vizuri, bali akataja hata chuo mlichosoma pamoja, na akataja mambo mlioshea pamoja udogoni kwenu. Kwa hivyo ni mtu anakutambua vizuri, lakini wewe haumtambui wala haumjui. Bahasha ile pengine usiitumie, ikawa kazi yako ni kumtafuta, kupiga simu, kuulizia. Lengo lako unataka umfahamu almaarifa. Na ukijua ni fulani ukashamtambua, unaanza kumshukuru, shukran lak, jazakallahu khaira, mzigo umefika, shukran lak. Kwa hivyo shukurani hutanguliwa na maarifa. Kwa hivyo wale ambao wanamuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shukra kwa ajili ya kumshukuru, ina maana wanamtambua vizuri, na baada ya kumtambua wakafanya ibada zao wakiwa wanajiamini na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Amirul Mu'minin akasikika anasema, ilahi ma abadtuka, ilahi ma abadtuka khawfan min iqabik wala raghbatan fi thawabik walakin wajadtuka ahlan lilibada fa'abadtuk. E Mungu wangu, mimi sijaswali wala sijafunga wala sijahiji wala sijatoa zaka kwa ajili ya kutaka thawabu zako, kwa ajili eti uniweke mbali na moto wako, isipokuwa mimi nimefanya yote hayo kwa sababu nimekukuta ni ahlan, una sifa za kutiiwa, ni ahlan, una sifa za kuabudiwa, ni ahlan, una sifa za kuwa ni Bwana. Kwa hivyo Amirul Mu'minin akasema yeye hakumwabudu Mungu eti aingie peponi au asiingie motoni, la, amemtambua Mungu vizuri na akamkuta ni ahla, ana kila sifa zinazomfanya aweze kutiiwa na kuabudiwa. Hii ni daraja ya juu ya ikhlas, ikhlasi ya Amirul Mu'minin Ali, mwanafunzi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kuna ikhlas ya wengi katika sisi, al-ikhlasul idafi, kwamba mimi nakwenda Maka, lakini vile vile kule nina kabiashara nitanunua. Mimi bana ninatoa sadaka kwa sababu niondokane na mabalaa, niondokane na vifo vya ghafla. Al-ikhlasul al-idafi. Kwa hiyo unafanya al-amalu al-mustaqil, kitendo husika, lakini kuna kuwa na vimalengo vidogo vidogo, small goals, eh? Vimalengo vidogo vidogo ambavyo unavikusudia nyuma yake. Istanzilu rizqa bisadaqa. Baadhi ya riwayati zinatuambia ukiona una shida, dhiki imekuwa nyingi, toa, Mungu akupe. Kwa hivyo unatoa ili upate vimalengo vidogo vidogo. Hiyo ni ikhlasi ya watu wa kawaida kawaida. Ndugu zanguni, hatari iliyokuwepo katika masala ya ikhlas na kutokuwa ni mukhlisina katika matendo yetu ni pale tunapodumu katika mambo aamali, swalatul laili kwa wingi, lakini ndani yake kuna vimambo vidogo vidogo ambavyo la naltafitu ilaiha, hatuvitizami. Panapokewa kwa mmoja wa watu anasimulia historia yake na jambo lake, anasema qadaitu salatan 30 sana kuntu sallaituha fil masjidi jama'atan fi as-saffi al-awwal li'annani ta'akhartu yawman li'udhrin wasaltu fi sallaitu fi as-saffi ath-thani fa'taratni khajla min an-nasi haythu ra'awni fi as-saffi ath-thani fa'araftu anna nadhara an-nasi ilayya fi as-saffi al-awwal kana yasurruni wa kana sababa istirahati qalbi. Miaka 30 anaswali msikitini, la salata lijari almasjid. Unaposwali nyumbani na msikiti ni karibu, thawabu ni ndogo. Miaka 30, 30 years anaswali msikitini jamaatan, kwa jamaa, fi safi alawwali, safu ya kwanza. Anasema siku moja kwa sababu ya udhuru uliomtokea akajikuta amekuja msikitini amechelewa kidogo, akaswali safu ya pili. Watu walipomwona ameswali safu ya pili wakaanza kumtizama. Msikitini kuna watu wanakuja wa aina nyingi, kuna watu wakija pale wanaingia msikitini, dua ya kuingia msikitini, anaswali raka mbili tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid pia tunayo ndugu zanguni, si tu eti ni ya masuni, la, tahiyatul masjid ipo, naingia unaswali raka mbili natulia, anaandaa mind, anaandaa dhihni yake katika kwa ajili ya jambo kubwa la kuswali. Kwa hivyo watu wa kawaida wakaanza kumtizama, imekuwaje leo huyu jamaa anaswali safu ya pili, haijawahi tokea hata siku moja. Anasema akaingiwa na khajla, kakiaibu fulani kwamba leo bana nimeswali safu ya pili, na penginepo hata hajawasalimia watu wakatoka haraka. Anasema kuingiwa na kaaibu kwa kuwa ameswali safu ya pili inaonyesha kwamba kuswali kwake safu ya kwanza miaka 30 Ilikuwa inamfurahisha na ilikuwa haikuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. 30 years, miaka 30 msikitini, swala ya jamaa. Wengi wetu pengine toka waanze kuswali wana 5 years, miaka 5. Ana miaka 60 lakini miaka 5 ya kudumu katika swala hakosi asubuhi wala magharibi, pengine ni miaka 5 au miwili, yani miaka 30. Kisha anasema masala ya ikhlasi ni masala daqiqa jiddan, ni masala yanahitajia uangalifu mkubwa. Inawezekana umepanda membar, walillahi alhamdu, tahdhiri nzuri siku hiyo, akili imetulia, nyumbani mambo yalikuwa mazuri, umeandaliwa vizuri, unapendeza, mambo yakanyooka, ukaingiwa na kadude, mashallah, khutba yangu leo ni nzuri. Ujue hapo umekosa ikhlas. Naam, hatukatai, man sarratuhu hasanatu wa saatuhu sayiatuhu fahuwa mu'min. Tunatakiwa tuwe na tabia kufurahishwa na mambo mazuri na kukasirishwa na mambo mabaya. Yule ambaye atafurahishwa na mema yake na kuchukizwa na mabaya yake, amemsunya mtu anachukizwa, ameswali salatu laila na kafuraha fulani katika moyo wake, si vibaya, ni jambo zuri, naona. Lakini isiwe baada ya hapo ukitoka hapa, masha Allah, ahsant, lam nasma'ha min qabl, masha Allah, anta khatibun bari', ujue kikhutba chako hakikuwa na ikhlasi ndani. Anasema ya kwamba inatakiwa tuwe ni werevu makini katika kujifuatilia na kutizama mambo yetu yanaenda vipi. Amirul Mu'minin Ali alayhi afdalus salati wa atamu taslim anasema katika maneno yake mazuri, tuba liman akhlasa lillahi alibadata wad-du'a wa lam yushghil qalbahu bima tara aynah wa lam yansa dhikra Allahi bima tasma'u udhunah wa lam yahzin sadruhu bima u'tiya ghayruhu. Hongera kwa yule atakayekuwa na ikhlasi katika ibada zake. Hongera kwa yule atakayekuwa na ikhlasi katika maombi yake. Hongera kwa mtu ambaye moyo wake haukushughulishwa kwa yale yanayotizamwa na macho yake. Hongera kwa yule ambaye hakumsahau Mwenyezi Mungu eti kwa kile anachokisikia na masikio yake. Hongera kwa yule ambaye moyo wake haujahuzunika kwa kuwa kuna mambo wamepewa wengine na yeye hajapewa. Amirul Mu'minin Ali akazungumza katika maneno yake akasema, adhuma al-khaliqu fi anfusihim fasaghura ma dunahu fi a'yunihim. Tukiwa tumemweka Mwenyezi Mungu mbele, tukamfili, tukamhisi, tukampwekesha, tutayapwekesha matendo yetu na kuyafanya ni yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aishi na sisi, tumfanye Mwenyezi Mungu ni yupo katika matendo yetu, na hatimaye tuwe na ikhlasi katika maisha yetu, jambo ambalo ni daqiq, ni nyeti sana, ni la kujificha sana. Lakini mbaya zaidi ya hapo, sheitani huwa anamshawishi mtu asifanye tendo zuri, lakini anapokuona umeingia katika tendo zuri, anakuondolea ikhlasi katika kile unachokifanya. Kwa hivyo wanasema kubakia katika ikhlasi katika matendo yako ni ngumu kuliko kuyafanya yale matendo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe utambuzi, maarifa ya kuweza kutambua mambo muhimu yaliyojificha ili kuweza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpokesha ukweli wa kumpokesha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Ibadallah, usikum thaniyatan bitaqwallahi azza wa jal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa Allahumma salli wa sallim ala nabiyyir rahma Muhammad ibn Abdillah alayhi afdalus salatu wa atammu taslim. Muhammad wa salla ala ibnatihi Fatima bid'at Rasulillah alayha afdalus salatu wa atammu taslim. Allahumma salli wa sallim ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib asadillahil ghalib alayhi afdalus salatu wa atammu taslim. Allahumma salli wa sallim ala sibtayir rahma wa imamil huda الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة أجمعين. Allahumma salli wa sallim ala a'immatil muslimin Zain al-Abidin Ali wal-Baqiri Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawadi Muhammad wal-Hadi Ali wal-Askari Hasan wal-Mahdi al-Muntadhar Muhammad ibn al-Hasan alayhim afdalus salatu wa atammu taslim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahlahu wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahlahu wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin wa aqimis salat.